الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Ndugu zanguni, leo katika hutuba yetu tutaijenga mada yetu juu ya nguzo ya tano ambayo ni al-imanu bil qadar, nguzo ya tano ya imani, kwa sababu arkanul imanu sita, kama tunavyofahamu nguzo za imani ni sita: al-imanu billahi ila akhiri, mpaka mwisho wa hizi nguzo. Nguzo hii kama zilivyo nguzo nyingine, kwamba kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni nguzo ya kwanza ya imani, kama ilivyokuwa nguzo za Uislamu ni tano, na nguzo ya kwanza antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kutokana na kutofahamika nguzo hizi za imani na nguzo za Kiislamu, ndio utakuta watu wengi wanaishi maisha ya ajabu. Kutofahamu maana ya imanu billahi kunampelekea mtu kuwa mshirikina, na kutofahamu imanu ya qadari kunampelekea mtu kupata shida nyingi duniani na kuwa na mahangaiko mengi na kulaumu watu na kupindukia mipaka katika matendo yake, kutokana na kwamba hajui maana ya qadari nini, hajui maana ya imanu bil qadari ni jambo gani. Kwa hali hiyo, leo tutazungumzia jambo hilo japokuwa kwa ufupi katika mimbari hii, kwa sababu muda wa hapa hautoshi kuzungumza mada kama hii mpaka ifike mwisho. Al-imanu bil qadari, ahibati fillah, kuamini qadari maana yake ndugu zanguni, kwanza tufahamu al-qadar maana yake nini. Al-qadaru taqdiru llahi ta'ala likulli ma yaqa'u fil kauni, ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezeshaji wake kwa kila ambalo linatuka katika ulimwengu. Na tunaposema ulimwengu tunakusudia mbingu na ardhi na vilivyomo, yaani kila chenye kutokea katika vyenye kutokea ni mpango maalum wa Allah aliupanga, na ndiye mwenye kuwezesha jambo hilo litokee. Hasba ma sabaka bihi ilmuhu, kulingana na ilmu yake mwenyewe alivyoipanga, yani ilivyo jambo hilo namna lilivyotanguliwa na ujuzi wa Allah mwenyewe kalipanga litakuwa katika hali kadhaa, siku kadhaa, wakati kadhaa, mahali kadhaa, kwa mtu kadhaa, basi linakuwa hivyo hivyo kulingana na nini? Na ilmu yake mwenyewe ilivyotangulia. Waktadhatuhu hikmatuhu, na ile ambayo pia imehukumiwa na hikma yake. Wal imanu bil qadari, na hiyo imani Ya kuamini qadari yatadhamanu arba'ata umur, inakusanya mambo manne muhimu ambayo ni muhimu mtu kuyafahamu kwa ufasaha. Al-awwalu, jambo la kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah. Al-imani bi anna Allah kuamini kwamba hakika ya Allah Taala mtukufu, alima bikulli shay'in jumlatan wa tafsilan, kwamba yeye analijua kila jambo au amelijua kila jambo lolote kwa ujumla wake na kwa moja moja. Jumlatan wa tafsilan, analijua kwa umoja wake kwamba kutakuwa na mambo fulani, anayajua yote kwa umoja wao, halafu pia analijua moja moja kwamba hili sasa, kwa mfano, yatatokea mambo kadhaa mwaka huu, na anajua kila moja litatokea wakati gani na kwa namna gani. Azalan wa abadan. Kujua kwake huku, ndugu zanguni, hakukutanguliwa na ilmu yoyote ya kiumbe yoyote, bali yeye mwenyewe ndiye anajua kuanzia mwanzo ambao haujulikani ni mwanzo upi, ni wakati gani, na ataendelea kujua hivyo. Hakuna anayekuja baada yake katika ujuzi wake, hakuna aliyemtangulia katika kujua, wala hakuna anayejua baada yake. Yeye ndiyo wa mwanzo na mwisho. Sawaun kana mimma yataallaqu biaf'alihi, iwe jambo hilo katika yenye kuhusiana na matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala, au biaf'ali ibadihi, au katika mambo yenye kuhusiana na matendo ya waja wake. Yote anayajua, si kuyajua tu kwamba amejua, la, bali ndiye kayapanga, yatakuwa wakati kadhaa, kwa namna kadhaa, kwa mtu kadhaa, mahali kadhaa. Anajua hivyo kwa elimu yake, na anajua tangu mwanzo kabla ya miaka 50,000 mwenyewe kayapanga, kama tutakavyoona mbele. Hilo la kwanza. Athani, jambo la pili, al-imanu bi anna Allah ta'ala, kuamini kwamba kwa hakika ya Allah mtukufu, kataba dhalika fi lawhi lmahfudhi, kwamba mambo hayo ameyaandika katika lauhul mahfudhi. Lauhu almahfudhi ni ubao wenye kuhifadhiwa au wenye kuhifadhi mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakayotokea na ambayo hayatatokea, na yale ambayo yakitokea yatatokea vipi, na yale ambayo lau yangetokea yangetokea vipi. Yeye anajua kila kitu katika hayo. Kwa hiyo uamini kwamba ni mambo yashaandikwa katika sehemu ya kuhifadhia mambo ya Allah, kama ambavyo tutaona mbele. Wa fi hadhaini al-amraini yaqulu Allahu ta'ala, kutokana na hayo mambo mawili tuliyoyatanguliza, jambo la kwanza kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejua kila kitu kwa ujumla wake na kwa kimoja kimoja, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaandika mambo hayo katika Lauhul Mahfudh. Kwa mambo mawili hayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, asema alam ta'lam anna Allaha ya'lam ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allahi yasiru. Hivi hujui, hukujua wewe kwamba, hukufahamu kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yote yaliyo mbinguni na yaliyo ardhini. Inna Allah, inna dhalika, kwa hakika mambo hayo, fi kitabin, yako katika maandishi. Inna dhalika ala Allahi yasiru, kwa hakika hayo kwa Allah ni mepesi mno, ni mepesi. Wa fi sahihi Muslim, na katika kitabu cha Sahihi Muslim hadithi ya 2653 an Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, Kataba Allahu maqadir alkhalaiqi, Allah subhanahu wa ta'ala aliandika mipangilio ya viumbe, mambo yao aliyaandika Allah subhanahu wa ta'ala, yale yatakaowapata, vile watakavyokuwa na kila kitu aliandika mambo hayo kabla an yakhluqa samawati wal arda, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000, miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Sio tena kabla ya kuumbwa wanadamu, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Na baada ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikwisha miaka mingi mingi mingi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaumba viumbe. Na kabla ya kuumbwa sisi waliumbwa majini kwa miaka mingi wakaishi. Hebu niambie, miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala ameshapanga mipango ya viumbe kwamba wewe utakuja umbwa, utazaliwa sehemu kadhaa na kadhaa na kadhaa, na ratiba yako ya maisha yote ishapangwa wazi. Naam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama faqala lahu, kwa hakika cha kwanza, kitu cha kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kitu chochote ni kalamu. Tofauti na wale wanaoleta hadithi ambazo sio sahihi kwamba cha kwanza kuumbwa na Allah ni nuru ya Mtume, sio sahihi. Iliyo sahihi, awwalu ma khalaqa Allahu bihi alqalam, cha kwanza kukiumba Allah subhanahu wa ta'ala ni kalamu. Faqala lahu, akaiambia hiyo kalamu, uktub, andika. Qala rabb, ikasema e Muumba, wama dhalika, wamadha aktubu, niandike nini? Qal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuiambia, uktubu maqadira kulla shay'in hatta takuma saa, andika mipangilio, utaratibu wa kila kitu nachokitaka kuanzia sasa hivi mpaka siku ya Kiyama, kiyama kitakaposimama. Andika. Kalamu ikawa inaandika kwa uwezo wa Allah ikiamrishwa, sio kwamba imeshikwa na mtu au na malaika au na yoyote katika viumbe wa Allah, imeamrishwa ifanye kazi hiyo. Ni hadithi ambayo ameipokea Abu Daud katika hadithi ya 4700, wasahahahu Albani fi sahihi Abi Daud, na akaisahihisha Imamu Albani katika sahihi Abi Daud. Athalithu, jambo la tatu, al-imanu bi anna, kuamini ya kwamba jamii alkainati la takunu illa bimashiati llahi ta'ala, yote yanayokuwa, yote yanayokuwa. Tukisema yote, usije ukatoa chochote katika unavyovifahamu, hata kitendo kidogo unachokiona, hata jambo dogo la kunyanyua kidole chako, hata ovu, hata zuri, ndio kuamini qadari khairi wa shari. Yote utakayoona wewe unaishi huko mjini, unaona vituko chungu nzima, yaani chochote utakachokiona, jamiu ma alkainat, vyote vinavyokuwa, uamini hivyo kwamba jamiu alkainati, vyote vinavyokuwa, la yakunu illa bimashiati llahi taala, haviwi isipokuwa kwa matakwa ya Allah mtukufu. Chochote utakachokiona hakiwi isipokuwa kwa nini? Kwa matakwa ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Sawaun kanati mimma yataallaqu bi fi'lihi subhanahu wa ta'ala au mimma yataallaqu bi fi'li almakhluqina. Sasa vitu hivyo viwe katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyatenda, kama kuteremsha mvua, kama kuleta usiku na mchana, au mambo mengine ambayo ni katika matendo ya Allah au matendo ya waja wake. Waja pia hawana uwezo wa kumiliki matendo yao kwamba kila anachokitaka kitakuwa. Hapana. Japokuwa ndiyo tutaona amepewa maamuzi na uhuru na uchaguzi wa kufanya anachokitaka, lakini si kila anachokitaka mja kinakuwa. Kwa hiyo ufahamu kwamba kila kinachotokea ni kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe katika matendo unayojua kwamba haya matendo ya Allah, hizi ni katika kazi za Allah, na yale ambayo pia yameegemezwa kwa waja wanayoyatenda kwa mikono yao, yote yanatokea kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala fima yataallaqu bifi'lihi, anasema Allah mtukufu katika yale sasa yanayohusiana na matendo yake, anasema kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yashaa wa yahtaru, na Mola wako anaumba anayoyataka na anayachagua. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anachokitaka. Kiangalia katika Suratul Qasas aya 68, waqala, na akasema Allah, wayafalu Allahu ma yashau, na anafanya Allah anayoyataka. Suratu Ibrahim aya 27. Waqala, na akasema tena Allah, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yashau, yeye Allah ndiye anayekutengenezeni sura zenu katika matumbo ya mama zenu kwa namna atakavyo. Hebu angalia sura, naweza kukutana na sura za kuta nzima, nakutana na watu chungu mzima, lakini kila mmoja na sura yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuwekeni sura katika matumbo ya mama zenu vile anavyotaka. Kwa hiyo usimlaumu wala usimbeze mtu mwenye sura mbaya ukaona ni matakwa yake ukaanza kumcheka mpaka watu wanapewa majina kutokana na ile sura yake ilivyo. Sio matakwa yake, sio matakwa yake. Nakumbuka kuna kisa kinaelezwa kwamba bwana mmoja katika zama za manabii waliopita, baswaqa ala alqalbi alaswad, aliona mbwa mweusi akamtemea mate. Alipomtemea mate, yani alipotema mate kutokana na kinyaa, mbwa mweusi kweli kweli, katema mate. Faanzala Allahu alwahi ala hadha nabii au ala nabii hadha zaman, Allah akateremsha wahi kwa nabii wa zama hilo, akamwambia isalu hadha, hebu muulize huyu aliyetema mate kwa ajili ya kumuona mbwa ni mweusi. Unaona eh? Ataibu aswania au ataibu almasnua, hivi anayemtia aibu kwamba mbwa ni mbaya huyu, rangi nyeusi nini, hapendezi, anamtia aibu au anamkosoa huyu mbwa au anakosoa aliyemuumba mbwa? Hebu angalia hilo. Sasa leo watu wanapeana majina mabaya kutokana na eti yuko katika shakli kadha, na si kwamba amesababisha yeye lile jambo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anawatengeneza sura katika matumbo ya mama zao vile atakavyo. Waqala ta'ala fima yataallaqu bifili lmakhluqin, akasema Allah mtukufu katika yale matendo sasa wanaoyafanya waja, anasemaje? Anasema Allah, walau shaa Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum, lau Allah angetaka angewapa nguvu wale maadui juu yenu wakawapiga nyinyi. Angetaka Allah angewapa uwezo wale maadui wakawapiga nyinyi. Anazungumzia katika mambo ya jihadi. Halafu waqala, akasema tena Allah mtukufu, walau shaa rabbuka ma faaluhu, lau angetaka Allah wasingefanya.
Lau angetaka Allah wasingefanya kitu fulani. Kwa hiyo akitaka hufanyi kitu fulani, pamoja na kwamba amekupa uhuru. Na ndio maana tukasema, bali Qur'ani inasema wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, wala usiseme kuliambia jambo lolote kwamba bana nitafanya kesho, nitakuja kesho, nitafanya hiki kesho, nitakupa kitu fulani kesho, ila useme insha Allah. Hiki ni kisa ambacho kilitokea kutokana na nini? Na Mayahudi walipokwenda kuambia Makureshi. Mayahudi katika Ahlul Kitab ni watu waliopewa vitabu. Makureshi ni watu ambao ni majahili, hawakuwa na kitabu muda mrefu. Sasa wale Mayahudi walikuwa hawawezi kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza mambo kama kumpa mtihani, kumjaribu, kwa sababu wao wana ilmu, wanaogopa kutokana na hoja nzito walizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakitaka jambo huwafuata wale Makureshi, ehe, kama anadai ni mtume, hebu muulizeni swali kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wakamfuata akamwambia, hebu muulizeni kutokana na mambo matatu, akiajibu hayo huyo ni mtume wa kweli. Kwanza muulizeni kisa cha Ashabul Kahfi, kisa cha watu waliokaa katika pango miaka 309. Hebu muulizeni juu ya hao watu, kwanza walikaa muda gani na walikuwa ngapi na mambo yao yalikuwa vipi, na ili mradi muulizeni hicho. Alafu jambo la pili muulizeni juu ya Al-Hadhiri, kisa cha Musa na Al-Hadhiri. Al-Hadhiri alikuwa ni nini, ni nani na vitu kama hivyo. Alafu jambo la tatu muulizeni juu ya Dhulqarnaini, kuna bwana anaitwa Dhu Alqarnain, muulizeni hivyo visa hivyo. Mtume akawaambia nitawajibu kesho. Fataakhara alwahyu, wahyi ukawa haukuja. Kesho wakafuata, akamwambia he, tumekuja tunataka jawabu. Akamwambia nitawajibu kesho. Ikawa kesho kesho kesho, muda mrefu kidogo. Wakaanza kumuimba Mtume, angalia shetani wake amemwacha, ili mradi wakaleta vitimbwi vingi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akamwambia ma wadaka rabbuka wa ma qala, hakukuacha Mola wako wala hakukughadhibikia. Akashusha katika hivyo visa akamueleza Mtume, lakini akamwambia wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, wala usiliseme jambo lolote kwamba talifanya hili kesho, illa an yasha Allah, mpaka utangulize insha Allah. Ndio hivyo. Kwa hiyo waja hawana uwezo wa kufanya chochote. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba walau shaa Allahu ma faaluhu, lau angetaka Allah wasingefanya hayo wanayoyafanya, hata mmoja hata wengi. Akitaka Allah huwezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo fajamiu alhawadithi wal af'ali wal kainati la taqa'u illa bimashiati llahi ta'ala, matukio yote, matendo yote, mambo yote yanayokuwa hayawi mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Fama shaa Allahu kana, anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala yawe huwa. Wama lam yasha lam yakun, na yale ambayo alitaka yasiwe hayawi, hata mtu afanyeje. Hapa tazungumza biijmali, yani kwa ufupi ufupi tu, lakini huwezi kutafsiri kila kitu hapa. Arabiu, jambo la nne, al-imanu bi anna, kuamini ya kwamba jamii alkainati makhluqatu lillahi ta'ala bidhawatiha wa sifatiha wa harakatiha, uamini kwamba viumbe wote na vitu vyote vinavyotokea, yani viumbe vyote ni viumbe, mambo yote ni katika maumbile ya Allah, matendo yote yanayotokea ni katika viumbe wa Allah Taala, bidhawatiha, kwa dhati yake hivyo vitu vyenyewe vimeumbwa na Allah, wasifatuha, na sifa zake, sifa za hicho kitu pia zimeumbwa na Allah, wa harakatiha, na harakati zake.
Yaani wewe dhati yako wewe mwenyewe umeumbwa na Allah, na sifa zako kwamba unaona unafanya nini na nini, una akili na vyote pia ameviumba Allah, na matendo yako yote unayoyafanya ni katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika viumbe vya Allah alivyoviumba. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ni muumbaji wa kila kitu na yeye pia ndiye msimamizi wa hicho kitu. Suratu Zumar aya 62. Waqal, na akasema Allah, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran, na akakiumba kila kitu akakikadiria makadirio. Yeye kakiumba kila kitu na akakipangia mipango yake kitakavyoishi, haibadilishwi na yoyote wala haipunguzwi na yoyote, wala hakuna kusema lau si fulani bana nisingepona, lau si fulani bana ningekufa, kama ambavyo tumezoea. Hii ni lugha ya shirki. Waqala ani nabii sallallahu ani nabii Ibrahim, waqala ani nabii illahi Ibrahim alayhi salamu wa alayhi salatu wassalam, annahu qala liqaumihi, kwamba aliwaambia watu wake, wallahu khalaqakum wama taf'aluna wama ta'maluna, wallahu khalaqakum wama ta'malun, akawaambia na Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi na yote mnayoyafanya. Yaani uchukue tu kwa ufupi huu naosema au naozungumza, ndio kwamba wewe umeumbwa na Allah na yote unayoyafanya ameumba na ana habari nayo, na ndio kayapanga yatakuwa siku fulani. Sije ukakimbilia tu kusema sasa ninalaumiwa nini, naadhibiwa kwa nini? Kumbe yote mmeumbiwa. Mimi mwenyewe kaniumba na matendo yangu kayaumba, na mimi kanipangia nitafanya hiki na hiki na hiki siku fulani, na anakwenda kuniadhibu kwenye moto, na yeye ndio kaniumba, kaniumbia matendo yangu. Twende polepole, usiwe na haraka ukaja ukamlaumu Mungu bure, ukamlaumu Allah bure, ukasema pana, inaweza kukujia katika akili yako kwamba basi Allah ni dhalim, wa iyadhu billah. Tunamuomba Allah tukinge na fikira kama hizo. Lakini ikiwa hujafahamu, na kuna watu wanasema, si kuna ule mwimbaji ule, sijui mwimbaji gani alisema Allah bana hakuna chochote, yeye mwenyewe hayupo, na akamtukana. Kama yupo, kwa nini kamtoa mtu kama huyu ambaye anatutetea? Basi hana uwezo wa chochote, akazungumza maneno mabaya. Hata sijui mwisho wake ulikuwaje, watu wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo usipoyafahamu waweza kuja kulaumu, ukaingia katika mtego wa sheitani ambaye anakuambia man khalaqak, nani alikuumba wewe? Utasema Allah. Wa man khalaqa Allah, na aliyemuumba Allah ni nani? Kifikia hivyo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maana anaweza kukuletea talbis, akakuvalisha uongo wake na ubabaishaji wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba na matendo yetu. Wal iman bil qadari ala ma wasafna la yunafi an yakuna lil abdi mashi'ata fi af'alihi al ikhtiyariya qudrati alaiha. Kuamini hiyo kadari, ndugu zanguni, kutokana na haya tuliyoeleza hapo nyuma, hakupingani na ya kwamba mja ana matakwa, ana maamuzi katika matendo yake, na ana uchaguzi pia, na ana uwezo juu ya matendo hayo. Pamoja na kwamba tumesema yote yameumbwa na Allah na hakuna mwenye kuyafanya isipokuwa kwa uwezo wa Allah na kwa matakwa ya Allah. Pamoja na hivyo, mja pia amepewa uwezo wa kufanya, amepewa uwezo wa kuchagua, pia amepewa nguvu za kuyafanya. Sasa ni wapi Allah ndiye anamiliki haya matendo na kumwongoza mtu, na ni wapi mtu mwenyewe ndiye ana uwezo wa kuyafanya? Aqulu qawli hadha wallahu a'lam.
Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam, jambo la kuamini qadari ni jambo zito na muhimu kwa maisha ya mwanadamu Muislamu. Bila hivyo, kama huamini au hujui ni nini qadari, unaweza pata shida sana katika maisha yako kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo ni muhimu watu kuwa na pupa ya kujifunza nguzo za imani, ikiwepo hii kuamini qadari. Ndugu zanguni, al-imanu bil qadari ala ma wasafna, kuiamini qadari kwa tulivyoeleza, la yunafi, hakupingani, ayakuna lilabdi mashia, kwamba kunapinga kwamba mja hana uwezo, hana matakwa, maamuzi. Allah ndiye kaumba kila kitu, lakini bado mja ana maamuzi fi afalihi, katika matendo yake, kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliamua kwamba nakwenda msikitini. Hakuna aliyekusimamia na fimbo kwamba kadari ya Allah leo lazima uende msikitini akakuchapa fimbo. Hakuna, ni wewe mwenyewe ndio uliamua kuja, na hakuna aliyemzuia ambaye hajaja hapa akamsimamia akamwambia wewe leo hupiti pale kwenda msikitini, ukipita tu na kupiga risasi. Hakuna. Yote ulikuwa na maamuzi yako wewe, na tangu asubuhi ulikuwa na maamuzi yako na mipango yako kwamba leo nitaenda sehemu fulani. Ni wewe mwenyewe ulipanga. Sasa una uwezo juu ya kumiliki matendo yako. Kwa hiyo hii kuamini kadari hakupingani na kwamba mja ana uwezo wa maamuzi katika mambo anayoyataka, fi afali, katika matendo yake, al-ikhtiyariya, kwamba ana uwezo wa kuchagua, ikhtiyari, ana uhuru wa kuchagua. Unaona eh? Wa qudrati alaiha, na pia ana uwezo wa kuyafanya, akitaka anafanya hiki, akitaka anaacha. Bihaithu yastatiu al-ikhtiyara hal yafalu au yatruk, kwa namna ambayo anaweza akachagua, je, nifanye au niache. Hivyo ndio tulivyo, kila mtu ana uwezo wa kuchagua, je, niseme au nisiseme, je, nimpige au nisimpige, je, nile au nisile, je, nilale au nikaekae kidogo. Haya ni matendo ambayo mtu anayamiliki na ana uwezo wa kuyafanya. Wa filu maasi au yatrukuha, na pia ana uwezo wa kufanya maasi au ayache. Wakati mwingi unaona unapigana nafsi yako we mwenyewe. Kuna sehemu unaamua kwamba wacha nifanye, kuna sehemu unaona wacha niache, ili mradi ni matakwa yako na maamuzi yako, unafanya hivyo. Unaona eh? Halafu bihaithu yastatiu al-ikhtiyar hal yaf'al au yatruku ma yakunu au yatruku ma yakunu mumkinan lahu min fi'li ta'ati au tarkiha, yani kiasi ambacho ana uwezo wa kuamua kwamba nifanye jambo la toa au niliache. Wa fi'lu maasi au tarkuha, na kufanya maasi au kuyaacha. Wa shar'u walwaqi'u dalani ala ithbati hadhihi almashiati lilabdi, na sheria na matukio kadhaa yanayotuka ni vyenye kujulisha waziwazi juu ya kuthibiti kwa matakwa ya mtu kwamba nina uwezo wa kufanya kitu. Sheria, aya za Qur'ani zimesema na tutazitaja, na pia matukio mbalimbali mtu anayoyafanya yanaonyesha kabisa dalili kwamba kweli mtu ana maamuzi ya kufanya anayoyataka na kuacha asiyoyataka. Ama shar'u, ama kwa upande wa sheria, ni dalili zipi za kuonyesha kwamba mtu ana uwezo wa kumiliki anayoyataka kuyafanya na mengine kuyaacha? Ni ipi? Faqad qala Allahu ta'ala fil mashia, ameshasema Allah subhanahu wa ta'ala katika matakwa, maamuzi ya mtu, akasema dhalika al-yawmul haqq faman shaa attakhadha ila rabbihi ma'aban. Hiyo siku hiyo ya Kiyama ndio siku ambayo ni siku ya kudhihirishwa haki zote, ndio siku ya kweli ya kuonyesha ukweli na kila kitu kitawekwa wazi. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndio siku ambayo kwanza ni kweli itatokea, halafu yote ya kweli na ya uongo pia yatathibiti siku hiyo. Akasema Allah, faman shaa attakhadha ila rabbihi maaban, anayetaka sasa, faman shaa, anayetaka afuate njia ya Mola wake katika hali ya kurudi kwa Mola wake.
Ashike njia ya Mola wake, yani ile kumtii Mola wake anayetaka. Allah anasema faman shaa attakhadha ila rabbihi maaban, mtu anayetaka sasa katika kurejea kwa Mola wake ashike njia ya kisawasawa. Waqala, na akasema tena Allah, fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeni mashamba yenu namna mnavyotaka. Hapa kuna kitu unavyotaka. Mashamba yaliyokusudiwa ni saukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeni mashamba yenu namna mnavyotaka. Unaona, yani matakwa ni yako, maamuzi ni yako, kama ambavyo aya nyingine zimeeleza. Kwa hiyo kuna kitu kwamba unamiliki unachokitaka kukifanya. Hizi ni dalili. Waqala fil qadar, fil qudra, na akasema katika uwezo, ule uwezo, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Unaona eh? Jambo la kwanza mashia, matakwa. Alafu jambo la pili umeachiwa uwezo wa kufanya mambo. Ndio Allah anakuambia ule uwezo uliopewa mche Allah kulingana na ule uwezo ulionao. Fattaqullaha mastata'tum. Waqala, na akasema tena, la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha. Allah subhanahu wa ta'ala haibebeshi nafsi majukumu isipokuwa kwa ule uwezo alioipa nafsi hiyo. Kwa hiyo mambo ya uwezo yapo, yale ambayo wewe umepewa uwezo nayo unaambiwa uyafanye kulingana na uwezo uliopewa. Fahadhihi alayatu tuthbitu lilinsan mashia, hizi ni aya zenye kuthibitisha kwa mwanadamu kwamba ana matakwa, ana maamuzi ya kufanya anayotaka, wa kudra, na pia uwezo wa kuyafanya. Bihima yafalu ma yashau au yatruk, kwa vitu hivi uwezo na maamuzi, mwanadamu anafanya anayoyataka na kuacha anayoyataka. Wa amma alwaqi'u, ama mambo ya matukio ambayo ni dalili ya kuonyesha kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya anayoyataka na anapewa kudra, fa inna kulla insan ya'lamu anna lahu mashia wa kudra, kwa hakika kila mwanadamu anajua kwamba ana maamuzi na ana uwezo. Bihima yafalu wa bihima yatruku, kwa ajili ya vitu hivi viwili hivyo, kwamba ninaamua kufanya hivi na nina uwezo nacho. Kwa vitu viwili hivyo, akitaka anafanya kitu na akitaka anaacha. Wayufariqu baina ma yaqa'u biiradatihi kalmashi, na pia anaweza kufarikisha kati ya yenye kutokea kwa matakwa yake kama kutembea, wama yaqa'u bighairi iradatihi kalirtiash, na yale ambayo yanatokea bila matakwa yake kama kutetemeka. Ukitaka unanyanyua mguu unakwenda, lakini hili ni jambo unaamua wewe, lakini kutetemeka ni jambo ambalo hulimiliki wewe, unaweza kujikuta tetemeka tu. Haya ni katika vitu viwili tofauti. Lakini mashiatul abdi wa kudratihi wa af'al wa waqiyatani bimashiati llahi ta'ala wa qudratihi. Lakin mashiati labdi wa qudratihi, tunarudi tena. Lakini sasa matakwa ya mja na uwezo wake wa kufanya vitu, waqiatani, ni vyenye kupatikana, vyenye kutuka, bimashiati llahi ta'ala wa qudratihi, kwa matakwa ya Allah na uwezo wake. Umepewa matakwa na uwezo, lakini huo uwezo wako na matakwa yako huwezi kuutumia isipokuwa pia kwa matakwa ya Allah na kwa uwezo wake. Kwa hiyo matakwa yako na uwezo wake na wako ulionao uko chini ya matakwa ya Allah na uwezo wa Allah. Hata ukitaka kufanya kheri gani huwezi kuifikia mpaka Allah atake. Hata ukitaka maasi gani kuyafanya, ingawa una pesa na una uwezo, huwezi kuyafanya mpaka Allah atake. Kwa hiyo hata kufanya maasi kwako ni Allah ametaka. Lakini je, kwa ajili ya Allah ametaka, hutaadhibiwa? Utaadhibiwa kwa sababu unachomiliki wewe ndicho utakachoulizwa nacho. Unachomiliki ni matakwa, ni maamuzi, na unachomiliki ni uwezo wa kufanya kile kitu. Ama yale ya Allah kwamba amepanga ufanye hivi na usifanye, huyaoni wewe.
Hayo yaliandikwa yapo, lakini huyaoni. Utakachoulizwa kile unachokimiliki. Si unamiliki kuacha na kufanya? Utaulizwa, mbona umefanya hivi? Ah, mimi uliniandikia hivi. Uliona wapi? Ulijuaje kwamba mmeandika hivi? Na wakati mimi nilichokuambia nataka hiki ukifanye na hiki ukifanye usikifanye, na nakuachia uwezo na nguvu na maamuzi. Mbona hukuamua kufanya hiki kizuri? Hivyo na maana umejuaje kwamba umeandikiwa ubaya wewe? Ndio mtu anajitetea, bwana, mimi ikifika wakati wangu wa kumwabudu Allah nitamwabudu, ikifika wakati wangu wa kufanya hivi nitafanya. Unajuaje kwamba wakati bado? Hebu jaribu kufanya uone. Toka pale mjini uje uingie msikiti wote ukaswali, tuone kama utazuiliwa na mtu. Haya ni matakwa yako na maamuzi yako. Kwa hiyo mambo ya kadari, ndugu zanguni, yanakwenda namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba liman shaa minkum an yastaqim, kwa anayotaka miongoni mwa nyinyi kwamba anyoke, yani apate njia ya kisawasawa. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na hamuwezi kutaka nyinyi isipokuwa atake Allah muumba wa ulimwengu. Ya kwanza inasema liman shaa minkum an yastaqima, kwa anayetaka katika nyinyi kunyooka anyoke. Kwa anayetaka katika nyinyi kunyooka anyoke, afuate njia ya kisawasawa. Halafu anasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, lakini pia hamuwezi kutaka kunyooka mpaka atake Allah ambaye ndiye muumba wa ulimwengu. Walianna alkauna kullihi milkun lillahi ta'ala fala yakunu fi mulkihi shay'un biduni ilmihi wa mashiatihi, na kwa kuwa yote yanayotuka yako katika milki ya Allah mtukufu, hakiwi katika milki yake chochote bila ilmu yake na matakwa yake. Hiyo kwa ufupi ndiyo habari ya kadari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ahsina khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Faqimis salat.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa.